Alright, saa jana tuliachia wapi? Tuliachia pale kama Kate ametoka nje baada ya kuboeka pale. So Mark alikuwa amemfuata pale nje. Leo tunaanzia wapi? Tunaanzia pale Mark anamfuata pale nje anamuuliza, "Mbona umetoka pale? Hmm? Mbona umetoka pale?" Akamwambia ni kuna vile aliboeka tu, alifeel like mazee hakusikia kukaa hapo. Akasema mbona Max amekasirika. Akasema mbona ulikaa hapo? Ajua una feel unafanya mpaka Neema anafikiria maybe bado umejam ile story ya jana. Na kumbe Neema alikuwa anachungulia pale kwa dirisha akiwaangalia. So akamwambia mbona ulifanya hivyo? Akasema anyway, nilitoka pale juu mimi by the way kukaa place moja na Naomi mazee ni ngumu. Hmm? Kukaa place moja na place Naomi yako mi mazee haiwezekani. Also Mark akarudi chini akamuelewa. So kidogo kidogo hivi, Kuangalia hivi mbele, wale workers wa babake walikuwa washafika pale kidogo, akazunguka nyuma ya Mark hivi na akamwambia wamenipata, watanimaliza. Akauliza nani? Hmm? So mali alikuwa wale workers walikuwa na ule boss wake Mark walikuwa pale. So wakaona nani? Wakaona mama fulani ameenda nyuma ya Mark. Wakamuuliza na huyo ni nani ako na huyo? Akamwambia huyo ndio Mark. Oh, huyo ndio Mark. Eh. Asi tunasikianga ako huyo nani ako naye? Akasema huyo ni wife yake. Akasema oh, asi nasikianga ako single. Akasema hapana. So akamficha ficha pale. Design sasa hao wanamuona mgongo, wanamuona tu Mark, lakini sasa waoni nani? Waoni msichana. So kidogo akamficha pale pale, akajaribu kumuita Mark, Mark, akasema ngojeni kidogo. Sasa akamrudisha polepole, akamrudisha polepole mpaka wapi? Mpaka ndani. Kumrudisha mpaka ndani, amekuja kama amemshika huyu, akatoka mbio, akakimbia mpaka amezunguka pale nyuma ya kitchen pale. Ndakurudisha pale. Wacha nikutoe pale kidogo nikupeleke pale shule. Sasa pale shule mambo leo inachemka. Mambo inachemka. So walikuwa pale wako out mazee, wanaongea pale wanasema mazee, celebrity mgani anakuja mazee. Kuna demo alikuwa anasema pale crush wangu celebrity akikaa mazee itakuwa fiti sijui nini. So walikuwa wanapiga piga story. So kuna ule demo anaitwa Sheila. Sheila ni yule demo alichukua video akifuata Jojo mpaka nyumbani. So watu wanamuuliza ni wewe vipi, mbona uko kwa simu sana umenini? Akaambia tulieni, kuna kitu nafanya mtapenda sana. Akasema hapana bana, weka simu kando bana, usisome saizi kama tuko pamoja. Akaambia tulieni, kuna kitu nashughulikia. Kumbe sasa alikuwa anaedit ile video. Akaambia kuna kitu nashughulikia, nikiwatumia nyinyi wote mtapenda sana. Mtapenda. So na kutoa pale na kurudisha pale kwa restaurant. So baada ya nani Kate kukimbia pale kuzunguka pale, nani alikuwa ameshamuona yule Naomi. Kumbuka watu walikuwa pale wakamuona vile amekuja, ana tense nini. So akakimbia pale kuzunguka pale nyuma pale kujificha kidogo. Huyu akaamua kuita nani? Kuita na Naomi. Naomi akaamua kuita nani? Akaamua kuita Neema. Neema kuja, kuna maswali kadhaa hapa hivi. So Neema anakuja lakini anaangalia kitchen, mwenye amekimbia kitchen, mbona amekimbia kitchen, shida iko wapi? So anajaribu kumwangalia pale. So Neema amemuita nani? Amemuita nani? No, Naomi amemuita Neema pale kwa meza wakiwa na mabeshte yake sasa. So na kutoa pale kidogo tunaona Mark anatoka pale nje. So Mark kutoka pale nje ndakurudisha pale. So acha nikutoe pale nikupeleke pale shule. Nilikuambia pale Sheila alikuwa ana prepare video pale. So kidogo akauliza everyone, are you guys ready? So wase wakasema yeah, we are ready. Akawekea simu hapo. Watu wanaangalia wanauliza nini inaendelea, akaambia tulieni. So wakaona kila kitu yenye alirecord vile nani George alienda akashuka pale. So nani akawa anamwangalia. Sheila anamuuliza lakini si unajua hiyo nini tunaendelea inafanyika? Jojo ana words. Jojo amenyamaza. So chali yake anajaribu kumwangalia. Anamuuliza hii ni nini? So ndakuwa nakurudisha pale. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa farm. Mark ametoka nje kufika pale, ule mzee akaintroduce Mark akasema huyu ni nani, huyu ni nani, wametoka mahali fulani, wamekuja. So huyu jamaa akasema ai, finally nimemeet Mark. Akapeleka mkono anamsalamia. Mark akuchukua mkono haraka juu alishangaa finally anamaanisha nini. So akamwambia nimesikia mengi kukuhusu, boss wetu ametuambia mengi kukuhusu. So akasema that so yeah, akashika mkono wakasalimiana. So kidogo Mark akauliza mnataka nini? So boss wake akamwambia fanya hivi, wacha tuingie ndani ya restaurant tuongelee pale ndani. Mark akasema hapana, jua hataki waingie ndani, jua wakiingia ndani watapata Kate. Sasa akamwambia hapana, fanyaje? Tuongelee huko huko ndani kuna bash. Akasema hapana, si tunaweza weka tu meza yetu kando pale. Tunaweza weka meza yetu pale. So unajua ni boss, hakuna vile utafanya. Oh, wakaingia. So Mark amebaki amesimama, anashindwa itakuwaje. Anajaribu kupiga mahesabu, ma plans B nini yote, anashindwa itakuwaje. So nakurudisha pale kwa restaurant. Pale kwa restaurant tunamuona na msichana wetu Kate Yuko pale kitchen sasa ameinama mpaka chini, yani anatamani dunia ipasuke, mchanga ipasuke, aingilie chini, atokelezee, aende. Hata ana regret kukaa hiyo siku mazee hapo. So wale majamaa wamekam hivyo wako wanaingia ndani. Kuna part iko missing kidogo but tukingoja sana tutaichelewa. Acha tusonge tunaye mahali tuko nayo. Sawa sawa tu wangu, apologies for that. So tunafika pale na kuanzia pale tunamuona Neema yuko nyumbani, yuko na Mark pale nyumbani. So nimekuambia kuna parts kidogo kidogo ya pale kwa farm kidogo imepotea, imepata shida kidogo, but nitakuwa na kuupdate na kuwaje. So tunamuona Mark pale nyumbani yuko na nani? Yuko na Neema. So Neema anajaribu kuongea na Neema pale, anaambia Neema, ulikuwa unaongea na Naomi, mlikuwa mnaongelea nini? Akaambia Naomi anataka ati kwenda kuishi na nani? Kuishi na Jojo. Anataka kukaa na Jojo. Akamuuliza kwa nini? Neema akamwambia juu Naomi huwa anapenda Jojo kuanzia kitambo akiwa mdogo. So alikuwa anataka kwenda kukaa na yeye. So mimi sikukubali na alikasirika sana. So Mark akamwambia pale, Neema akamwambia, si unajua sasa anapendanga tu kukaa na yeye, anapenda Jojo juu yeye hana mtoto. So Mark akamwambia nashukuru Mungu mtoto si wake. Juu sijui hata huyu angehandle aje mtoto. Yeye mimi yani sijai muamini. So kidogo Neema akamuuliza, nikuulize, Kate kwenda missing, I hope si kupenda kwangu. Juu niliwaona pale mkiargue kidogo akakuja ni kama ana tense, ni kama ako na uoga. Akamwambia si nimekuambia nikwambie mara ngapi si juu yako. So kuna part iko missing kidogo pale, lakini wacha tusonge tunaye mbele kwa ile tuko naye saizi. So akamwambia hapana, sikupenda kwako yeye kwenda missing. So yeye kurudi nyumbani. Nitakuwa nakwambia kwa wapi juu ako na boyfriend yake pale. So kidogo pia nakupeleka pale tunamuona nani yuko kwa bed. Kumbuka ni mida ya usiku usiku. Msichana wetu Jojo yuko pale bed baada ya video yake kutolewa pale anatoka nini. So mambo iliumania sana mambo baada ya mambo yake kujulikana. So tunamuona pale yuko bed, yuko na stress pale kwa bed pale. So Neema anaambia Mark kwamba tumekosana sana na Naomi, tumekosana naye sana sana, anani blame mimi ati ni selfish. So Mark akamwambia unahitaji kuwa serious kidogo na huyo msichana na Naomi kama vile mimi niko, so unahitaji pia kuwa serious. So Naomi akamwambia, Neema akamwambia pale mazee, wewe tena ndio tena umeni advice tena. Akamwambia yeah, it's my duty to do that. So Mark akamwambia pale ni sawa, Kate akikuja unijulishe. Na akamuuliza tena, hope nani kupotea hainihusu? Akasema yeye haikuhusu. Akasema ni sawa. So wakati alikuwa anatoka hivi, msichana wa Naomi akaingia. Msichana wa Naomi kuingia, not wa Naomi, wa Sharon kuingia. Akauliza Jojo yuko available? Akamwambia yeah, yuko lakini anapumzika sahii, hauhitaji kuongea na yeye. Sahii, utakuja baadaye. Akasema ni sawa. So na kutoa pale na kupeleka mahali msichana wetu Kate alitorokea. Msichana wetu Kate alitorokea kwa boyfriend wake nani? Yule boss, ni boss ama ni nani pale. Sasa alitorokea pale. So wamekutana kwa hoteli fulani. So wamekaa kwa hiyo hoteli wakiitisha tu chai. Huyo jamaa ana do, ametoa hivi do masiliva tu. Hana do. So ametoa tu hivi chai nini, wameitisha tu chai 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 almost 3 hours. So kidogo msichana akauliza huyo jamaa, nikuulize, vile tunakaa hapa tunaenda wapi? Tumekaa hapa kwa muda mrefu sana, tukitoka hapa tunaenda wapi? Inaendelea kukua usiku, tukitoka hapa tunaenda wapi? So kidogo waka mmoja, waiter mmoja akuja akauliza, hey, vipi, ni kuna kitu kingine mnahitaji? Mnahitaji chakula ama nini? Akasema hapana. Akauliza, babe, unaweza taka kunywa chai? Akumjibu, akamwambia leta tu chai kikombe moja juu jamaa ana do. So jamaa akamwambia hapana, najua nyinyi mmekaa hapa kwa muda mrefu, mnahitaji kuitisha kama hata ni vikombe mbili. Mmekaa hapa for almost 3 hours. Na hii table imekuwa busy juu mmefanya makastoma wengine wameenda waje kuwaje kaa hapa hivi. So either nilete vikombe mbili. Na boss amesema pale, nini manager amesema pale mnaweza ondoka kwa sababu mmekaa hapa almost 3 hours. So jamaa akasema ni sawa, niletee bill basi. So akuwa analetewa bill, but wanatoka wanaenda wapi? Juu jamaa ananga nyumba pia. So wakati walileta bill, huyu msee ni kama hatakuwa na do, alikuwa na less than sijui ni kanoti ya 50 pale na kitu ma coins coins pale. So wakati walitoa ile, alitoa hiyo do, tunaona pale wanatoka. Kutoka vile walikuwa wanatoka, wakaenda kidogo, huyu akampitiza pale kwa Akampitisha kwa boutique pale. Kumpitisha kwa boutique akaanza kuangalia nguo pale, akiangalia za watoto nini, akisema ni supu. So jamaa anajua ana do. So anashangaa huyu msee mazee anafanya nini? Anashangaa huyu demu yake ako anaangalia manguo pale. Anasema mazee, hii nguo ni supu, sijui nini ni supu. But jamaa anashangaa itakuwaje. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Neema. So Neema pale baada ya msichana Sharon kutoka akaenda akafunga mlango. Kufunga mlango akaenda pale akapata Jojo, akaita Jojo, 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 akapata amelala. So akatoka pale akamwacha. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Kate. So pale kwa Kate, Kate manze anaangalia nguo, anasema ako kwa shop ya nguo ya watoto. So anaangalia pale boyfriend yake ndiye anashangaa mazee, he, hii ndio gani sasa? So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa nyumba kwa Mark. So tunapata babake Neema na Neema pale wakiongea. So kufika pale Neema akauliza babu mzee, Ian ako wapi? Akamwambia Ian amelala, amepumzika. Neema akamwambia nimemiss. Akamwambia so unajua saa akitoka shule amechoka, so inabidi anafanya nini? Inabidi anapumzika. Lakini sasa hata hivyo mimi niko na mchonga. Neema akasema ya by the way, kama si wewe sijui ingekuwaje. So mzee akamuuliza na umeongea na Jojo? Akasema Jojo sijaongea na yeye, nimempatia tu time yake kwanza, alafu ndio niongee na yeye. So mzee akasema haki siku hizi, hey, watoto wa siku hizi sijui hawana heshima. Watoto wa siku hizi hawana heshima kabisa. Si kama enzi yetu. Watoto walikuwa na heshima na tabia nzuri. Wakati huo watoto walikuwa wanaheshimu wazazi. Walikuwa wanaogopa wazazi. Saizi wazazi ndio wanaogopa wanafunzi. Like sijui watafikiri aje. So na George akasema sio hivyo, ni ile tu nataka tu atulie kwa sababu ya mental health yake. Akamwambia hiyo ndio nini? Kwani wakati yetu hiyo haikuwa? Wazazi wa siku hizi wako very comfortable, wameharibu watoto sana. Enzi yetu sisi tulikuwa tukifanya makosa tunachapwa na tulikuwa tunaheshimu wazazi wetu kabisa. But nyinyi wa siku hizi mnadekeza watoto na watu wameharibu watoto wao ni wazazi wenyewe, kwa sababu watoto kitu wanahitaji wazazi wanawapatia. So wazazi wamechukulia watoto kama kitu ingine ya kupembeleza sana. Enzi yetu sisi tulikuwa tunafunzwa adabu, lakini siku hizi nyinyi mambo imegeuka sana. Watoto wa siku hizi wako very comfortable sana. So Neema akasema pale, I think kuna, na ni kweli, I think kuna mahali tuli lose track. Kuna mahali tu kwa Jojo tulipotezea kidogo na sijui ni wapi. Kuna mahali tu tulipotezea na sijui ni wapi. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Naomi na mzee wake. So amemwambia ile issue ya kuuliza mtoto kwa Neema, na akamwambia pale vile alikuwa anamwambia ukweli kwamba haezi provide, haezi saidia nini. So mzee akamwambia trust mimi, Neema ni msichana mzuri sana. Ingekuwa mimi ningekutandika hadi. Kwa nini unamwambia kitu? Akasema kwani nilimwambia nini? Kusema ukweli ni mbaya. Kumwambia kuongea ukweli ni mbaya. Kuambia mtu kitu ya ukweli ni mbaya. Anyway ni sawa, najua nyinyi watu hampendi ukweli. So huyo mzee akamwambia wewe ni mtu ufikirie hata kidogo. Hiyo ni kiburi na kutoheshimu mtu. Kutokuwa na respect kwa mtu. So Naomi akaamua kuwa mkali kwake. Akamwambia sasa kusema ukweli ilikuwa ni mbaya. Akamwambia yeah, wewe ni mpuzi sana. Naomi akajam. Akamwambia sasa unaongea hivi kama nani, utafanya nini? Akamwambia unaniongelesha hivi, akasema yeye utafanya nini? Wewe uko hapa tu mwanaume, mimi nakulipia ofisi yako, nakulipia kila kitu. Utafanya nini? So jamaa akatoka akisema wewe ni mpuzi sana, akatoka na akaenda. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Neema. So pale kwa Neema, pale pale nyumbani, ameenda amepata nani? Amepata Jojo. Jojo akapata Jojo analia. Alikuwa anasimama tu. Jojo akamwambia madhe, niambie unataka kusema nini? Akamwambia yani ilianza kama uongo kidogo kidogo mpaka imekuwa kubwa, ndio imekuumiza. Sikuwa natamani kukuona siku moja uko hauko na amani, hauko happy. Hiyo ndio kitu inaniuma sana. So Jojo akamwambia manze, ungejua vile Sheila alifurahi baada ya kutoa hiyo video, vile alinidhalilisha kwa watu, ungejua vile Sheila alikuwa anafurahi. So akamwambia ya, naelewa, relax. Akamwambia mam, ungejua tu vile huyu msichana alikuwa anafurahia, alikuwa anasikia vizuri sana. So mamake akamwambia hii ndio maana nilikuambia umekuwa ukiishi fake life. Umekuwa ukiishi fake life. Na hii maybe the reason imebidi tu ijulikane ndio ifanye nini, uanze kuishi life yako. Akaambia mama hapana.
Watakuwa wananichekelea kila siku, watakuwa wananiona kama mtu bure kabisa. Akamwambia hapana, maybe ndio time. Akasema mimi sioni kama ndarudi hiyo shule tena. We, so imefika hapo tena stress ingine ya kuanza kushughulika tena. Sioni kama nitarudi hiyo shule tena. We, Neema sasa ndiye akawa anawaza kuwaza. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Kate na boyfriend yake. Kumbuka mida ni ya usiku, baridi inawapiga, lakini wako wanazunguka tu kwa street. Hakuna mahali ya kuenda. Kate akamwambia na si twende huko place ulisema huwa unakaa, ulisema unakaa na majamaa fulani. Twende tu useme, hata kama utasema mimi ni fiance wako, unaweza sema tu basi mimi ni mgeni wako, ni sister yako maybe, tu nilale tu hiyo usiku alafu mchana nijipange. Akamwambia by the way, acha tu nikwambie ukweli. Hakuna majamaa mimi naishi na. Akamwambia si uliniambia unaishi na majamaa? Akasema nilikuambia tu ndio ukuwe happy. Mimi huwa tunalala pale pale huwa nafanyia kazi kwa mjengo pale. Ati what? Yeah, mimi huwa nalala tu pale kwa mjengo. Kidogo msichana akamwambia ni sawa twende huko. Akasema really? Akasema yeah. So wakatoka wakaelekea wanaelekea huko hivyo. So nakutoa pale na kurudisha pale kwa Jojo. So mamake pale ajaribu kumpembeleza, kumuongelesha, kumpiga ma advice pale, kumwambia mazee life ni yako. Ukianza kufikiria mambo ya watu nini itakupea ma pressure nini nini, hiyo unafaa uishi life yako nini. Akampiga ma advice pale mpaka Jojo yenyewe akafeel mazee wa yenyewe madhe ana mean mazee kitu hapo. Madhe akamwambia mazee mimi nita work day and night ku make sure kila na fulfill wish yako, kuhakikisha unasoma shule, kuhakikisha uko fiti ya kila kitu pale. So alikuwa anamuongelesha pale na akimuadvise, yeah, akimwambia pale ni wewe mwenyewe uta choose life ni gani unataka, ni wewe unataka nakupea example, chukua karatasi, hebu chora Jojo mwenye unatamani kumuona, hebu chora Jojo mwenye unatamani, Jojo mwenye wewe unatamani. So unahitaji ku move on, unahitaji ku relax nini. So alikuwa anamuongelesha pale, alimuongelesha mingi sana. So akamuongelesha pale akamwambia unajua mimi ni mama yako, makosa huwa unafanya ni ile huwezi huwa huniambii vitu, unaambia tu Naomi. So hiyo ndio ujanja umekuwa nayo, but bado nimekuwa nikisimama na wewe na nimekuwa mama mzuri kwako nini pale. So akaendelea kumuongelesha pale mpaka tukamwona Jojo ni kama ameanza kurelax kidogo, akaenda akamhug pale, kumhug pale na bwana Jojo amebaki, akamwacha pale Jojo kama amebaki akilia pale, anafeel kama hizo words mamake amemwambia imekuwa so deep sana, so alikuwa analia pale. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Naomi. So Naomi pale alikuwa kwa nyumba anazunguka, anasema najua Jojo hatani choose mimi, najua Jojo hatani choose mimi, atanifuata. So Naomi ameamua kuapa, akasema nitachukua Jojo na nitacheka mbele ya uso wako. Anaambia nani? Anaongelea Neema. Akamwambia nitahakikisha unateseka, nitahakikisha vitu zote yenye uko nayo yenye iko yako yenye udeserve, nitahakikisha nimechukua zote, mpaka huyo Mark mwenye unaringa naye nitamchukua, yaani ubaki uteseke kabisa. Hapo anaapa sasa kumtesa msichana wetu nani, Neema. So kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo, mtu wangu. Kumbuka mambo inazidi kuchemka tena kabisa. Tutazidi kufuatana kabisa. Kama huja subscribe pale unaweza subscribe, itakuwa vizuri tena sana.